Assalamu alaikum, karibuni Mapishi Rahisi. Recipe yetu ya leo ni ya keki ya nazi. Ni recipe rahisi sana kutengeneza, na ukifuata recipe kama ninavyofundisha kwenye hii video, basi utapata keki laini sana na pia ambayo inayeyuka kwenye mdomo unapokula. Na sasa tuanze recipe yetu. Kwenye bakuli nimeweka mayai matatu, kikombe kimoja sukari. Utapiga kwa kutumia mashini dakika 5. Kama hauna mashini utatumia tu mchapo, na utapiga kwa kutumia mchapo wako mpaka ifure ikuwe nyeupe kama hivyo unavyoona kwenye video, na sukari iyeyuke. Kama unavyoona, ukipata mchanganyiko wako umefikia hapa, iko tayari. Utachukua spatula, utatoa mayai na sukari iliyogandaganda kwenye sides, alafu utaweka mafuta nusu kikombe, yogurt kikombe kimoja, na nimetumia plain yogurt. Utatumia plain yogurt, usitumie yogurt. Ukitaka waweza kutumia vanilla yogurt, lakini usitumie yogurt ya taste nyingine yoyote. Alafu utaweka na vanilla kijiko kimoja kidogo na utachanganya vizuri. Baada ya kuchanganya, hapa niko na unga kikombe kimoja na nusu, unga wa ngano, na pia niko na baking powder kijiko kimoja kikubwa. Nitaweka baking powder yangu na nitachunga unga wangu. Ni vizuri sana kuchunga unga wako kwa sababu ukichunga unga wako unapata keki ambayo inachambuka na pia inakuwa laini sana. Kwa hivyo kila wakati hakikisha kuwa unachunga unga wako. Na hapa niko na nazi kavu ambayo imekaushwa, yani unapata supermarket, inaitwa desiccated coconut, na nimeweka nusu kikombe na ninakoroga hivi kama mnavyoona kwa kutumia mchapo, situmii tena mashine. Utatumia mchapo wako, utakoroga mpaka ichanganyike vizuri na isikuwe kuna madonge madonge ya unga, na hakikisha kuwa unachanganya polepole na unaenda kwa upande moja tu ili usipoteze hewa ulioweka kwenye mayai yako. Na sasa mchanganyiko wetu uko tayari kama mnavyoona. Hapa ni kuna baking tin ya 8 inch, nimepaka mafuta na unga kwenye size na chini nimeweka baking paper ili keki yangu isigande, na naweka mchanganyiko wangu wa keki. Nitabake kwenye oven 180 degrees Celsius dakika 50 hadi 55, ama mpaka ukiweka kijiti katikati itoke safi. Na sasa keki yetu iko tayari, nimeitoa kwenye oven, nitawacha ipoe kwenye baking tin yake dakika 5. Alafu baada ya dakika 5 nitatoa kwenye baking tin na nitatoa baking paper na nitawacha ipoe kabisa. Kama ni mara yako ya kwanza kuona channel yangu, please subscribe na ubonyeze kengele ili uweze kupata recipe zangu zote mpya. Na kama umependa hii video basi like, kwa sababu like zenu inanifanya nijue kuwa unapenda recipe yangu na unataka recipe zaidi. Kwa hivyo like hii video, comment hapo chini na share na wenzako ili nao pia kufaidika. Na kama mnavyoona sasa keki yangu imeshapoa, ninapaka jam kwa juu na kwa side, sio lazima. Keki yako ikipoa unaweza ukala hapo hapo ikiwa hivyo hivyo, sio lazima hii step. Lakini kama utataka kupamba keki yako ikuwe na muonekano mzuri zaidi, basi utapaka jam alafu utaweka na coconut ama nazi kavu ambayo kama nilivyowaambia inapatikana supermarket. Ninaweka kwa sides pia. Na keki yetu iko tayari kama mnavyoona, iko na muonekano mzuri, na ninawakatia sasa ili muone inavyokaa kwa ndani. Kama mnavyoona keki imechambuka vizuri, ni laini sana na imeiva vizuri kwa ndani. I hope umependa hii recipe. Kama umependa usisahau kulike kama nilivyoambia, usisahau kusubscribe kama ni mpya na kubonyeza kengele ili uweze kupata recipe zangu zote mpya. Na pia kama umesubscribe na hujabonyeza kengele, basi bonyeza kengele ili uweze kupata notification kila nikiwekea recipe mpya. Comment hapo chini, share recipe na wenzako ili nao waweze kufaidika. Na Kama utajaribu hii recipe, waweza ukanitumia feedback yako kwenye Instagram yangu Mapishi Rahisi. Asante kwa kuangalia video yangu. Bye.